Hello, @tee_la_diva.
Hi, Mambo.
Shari, you good?
Yeah, I'm good. You?
Nice to see you, nice to meet you.
Likewise here, it's a pleasure to be here.
Oh, yeah.
Uh-huh.
Umependeza sana bana.
Asante.
Well, nani amekudress like juu mpaka chini?
I actually styled myself from my head to my toes. Like kwenye nywele nilitaka this hairstyle.
Okay.
And then I was like, okay, I'm going for an interview.
Yeah.
What should I wear? And I thought of something simple but elegant.
Yeah. Yeah.
So yes, I came up with this, just a simple top, jeans and my heels.
Yeah.
Good to go.
Unajisikiaje leo kuwa kwenye episode ya kwanza kabisa ya Keki za Taifa?
Oh my God, this is so amazing. Actually, it's more than an honor to be here.
Yeah.
I'm so excited. I'm so happy. And I hope it's going to be a good opening for other beautiful girls all around Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Wow. Nataka uniambie ni part gani labda ya mwili wako unaipenda zaidi kuliko sehemu nyingine?
Well, I think my face. Yes, actually, my eyes. And lakini mostly, napenda my smile.
Yes, smile. Na by the way, ukitabasamu unaua kabisa yani.
Yes, it's everything to me. Yes.
Anyways, unafikiri labda ni sehemu gani ya mwili wako inavutia zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote?
Well, I think my face, as I've said, zaidi. I don't know, I've never been much comfortable with my body and all that. Maybe kwa sababu nimekuwa napenda labda to be more thinner or something.
Yeah.
Yeah, lakini my face, I know it works the best for me. Yani, I have those features ambazo I look at myself in the mirror and I start admiring myself like, wow, I love this.
Yeah. By the way, ni mzuri bana, kwa hiyo unachokisema kiko sahihi. All right, good. So nataka uniambie vile vile, unafikiri labda ni uongo gani sana kina dada mmekuwa mkipenda kudanganya?
Sijui, it depends. As for myself, I only lie when it's necessary. Yani nadanganya pale kwenye ulazima. So sijui watu wengi wanadanganya kwenye vipi, lakini mostly nadhani kwenye time.
Okay.
Kwenye time mi pia huwa nadanganya, like time fulani, no, something came up, kuna traffic jam, blah blah blah, yeah.
Yeah. Unafikiri labda ni uongo gani ambao wanaume wanapenda sana kusikia kutoka kwa kina dada?
Kwa wanaume,
Like ukimdanganya mwanaume, yani wanaume wanapenda sana kusikia aina hii ya uongo ambao nataka kufahamu.
maybe naweza nikasema relationship wise. Yeah.
Kama.
Like maybe amekuapproach or something, then straight up you say like nimekupenda and all that. Possibly na yeye anaweza akawa anadanganya, so your response, yeah, it what matters to him. Inaweza ikawa lie or not. Na wengi hawapendi kuambiwa ukweli when it comes to that issue.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi uongo ambao wanaupendelea ni huo. It's like it's a yes.
Kuambiwa.
Yeah.
Ushawahi kumtongoza mwanaume?
Hapana.
Unaweza kumtongoza mwanaume?
I don't have that guts.
Really?
Yani sina the guts za kufanya hivyo seriously.
Ikitokea umemzimia mtu labda utaweza kumwambia au utakausha tu? Mtoto akiwa umemkubali na ndio vile yani uambiliki beki hazikabi yani.
Da, nitakausha.
Seriously?
Yes, and I'll try to avoid him. Yani nitakuwa nampwepa.
Unafikiri labda ni kosa kwa mtoto wa kike kumtongoza mtoto wa kiume?
Ah, sio kosa. Lakini ngoja mimi nizungumzie labda kwa culture zetu za Kiafrika. Yani wewe mwenyewe kwanza unakuwa unajiuliza like, okay, sawa nimempenda, lakini nikienda nikimwambia atanichukuliaje?
Yeah.
Maybe ataniona I'm so cheap. Yani ile perception, yeye atakuwa na perception gani kwako kwamba atanichukuliaje? It's all ambacho kina hold back kwamba no, no, no.
Yeah.
It's better to keep it for myself. Kama anahisia pia na mimi, atakuja yeye ataniambia.
Yeah.
So we just wait for the fate.
Okay.
Yeah.
So @tee_la_diva, hivi unaweza ukavua socks za mpenzi wako kwa kutumia mdomo? Like ametoka job na nini, amerudi nyumbani, anataka uzivue kwa kutumia mdomo wako. Can you do that?
Probably yes.
Oh. I like that.
Uh-huh.
That's so nice. It seems unajua sana kupenda, eh?
Oh, yeah. Yes.
Wow, ni uongo gani ushawahi kudanganya na ukaona kabisa like this is too much na mwanaume?
Well, I've been lied 1,000 times. So sikumbuki, lakini let me try to find one ambayo mimi mwenyewe I was like, okay, this is a lie.
Okay.
Well, I think it's the fact that kwamba you catch someone kwamba unajua amefanya kitu fulani, then he tries to deny kwamba sijafanya hichi, you are the only one that I love and blah blah blah, and like it's a lie, so you just have to smile like it's okay, he has done it and maybe he truly loves me.
Yeah. Yeah.
So there's no point of keeping on arguing or something. Yeah.
Ushawahi kufikiria labda wanaume wanapenda sana watoto wa kike wenye makalio makubwa?
Sijawahi kufikiria hivyo.
Unafikiri kwa nini watoto wa kike wamekuwa wana boost makalio?
Actually, unajua kila mtu ana insecurities zake. As you have asked me before kwamba ni kitu gani nakipenda, I like my face. So possibly I may do anything just for my face. Lakini kuna mwingine anapenda like ana feel like nikiwa more curved nitakuwa attractive zaidi. So anasema like okay, au anaamini kwamba watu watanipenda nikiwa hivi. So that what pushed them kwamba anaenda anafanya surgery, anaongeza butts and everything just to kutokana na zile insecurity alizonazo, lakini it's not true kwamba wengi wanapenda hivyo. Kuna wengine they just like you the way you are. Kuna wengine wanapenda just uwe portable hivyo.
Okay.
Yeah.
So @tee_la_diva, najua una marafiki wa kike na wa kiume, au sio?
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo huwezi kumwambia rafiki wako wa kike ila ni rahisi sana kumwambia rafiki wa kiume? Na kwa nini?
I think na marafiki wa kiume, yes, classmates, lakini sina rafiki wa kiume yule wa kusema like too close ambaye naweza nikawa na share naye vitu, labda story, I have something to say, namfuata naongea naye, no. So mostly na girlfriends wa kike. Na in my cycle naweza nikasema I have a lot of friends, lakini I have only one best friend ambaye she the best, she knows me inside and out.
Okay.
Kwa that the person ambaye to me it's like ni mtu ambaye can open up anything, yani I have no limits to her.
Yeah.
I trust her, she trusts me. Yeah.
Ikitokea labda umeshtushwa na kitu, kuna sound gani waga unaitoa? Mama au nini? Kuna zile mtoto wa kike unashtuka, waga unashtukaje?
Me mostly like mama, I no. Most of the time I'll be like, ouch, you know?
Yeah.
Yeah, it depends. Au maybe nikiwa very excited, like labda nimekaa hivi, I like good music. Kwa hiyo naweza nikaa nimekaa hivi, maybe niko off mood or something.
Yeah.
Then come the good music and I'm like, ah, you know? Yeah.
Okay.
So hivyo.
Usha kung'oa jino?
Yeah, nishai kung'oa jino.
Experience ya kung'oa jino siku ya kwanza ilikuwaje?
Well, I was so freaking out. I was scared. Yeah, I was actually like, was it 4 or 5 years? Yeah, I was in kindergarten, so I was like, jino linauma, and then I was like, I was so scared kwamba hata ile kusema kwamba what the next step, then I was like, unatakiwa kung'oa, and I was like, okay, lakini it's scary actually. Mimi when it comes kwenye vitu kama meno, sijui maumivu, I'm too fragile. Yani hata kwenye sindano, yani sipendi hata kidogo.
Yeah. Ingetokea labda unakuwa kiongozi, alafu unapewa nafasi labda ya kuwa punish wanaume kwa tabia mbalimbali ambazo zimekuwa zikilalamikiwa na wanawake, unafikiri labda ni tabia gani ungetaka kuikomesha?
Well, for me, I think infidelity. Yani the fact that men cheat, yani they cheat a lot to an extent ambayo mtu will be like, yani, and they do it, sawa, maybe wanakuwa na reason zao, lakini at some point unaona kwamba people just decide to do it. Yani mtu anakuwa na mtu moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane and on and on and on. Yani mi nimeshindwa kuelewa kwamba is it a pride ni au wanaona tu sifa kwamba okay, nimedate na fulani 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 fulani. To me hicho ndo kitu ambacho kinani piss off a lot. Yani why?
Okay.
Yani kwa nini ufanye hivyo? We can't stop them, I know, and we can't change them. That's who they are. At some point they say kwamba men wameumbwa hivyo kwamba hawawezi kusettle na mtu mmoja.
Yeah.
Wanasema kama mtume mwenyewe hakuweza kukaa na mwanamke mmoja, who are they? Lakini kuna ile limit. It's okay to have 1, 2, 3, it's okay. Lakini kuna ile sasa wewe you have dated like everyone. I truly hate that thing kwa wanaume.
Ushawahi kuwadate wanaume wawili kwa wakati mmoja?
No.
Unaweza kuenda kuwadate wanaume wawili kwa wakati mmoja?
Sijui, nahisi kama attention itapungua kwa mmoja, then I'll have to focus on the other one, so no, I'll go for one.
Okay.
Umepewa labda hela nyingi sana. Unaambia bwana tunataka Tee La Diva umtongoze mwanaume fulani yani mpaka akubali. Can you do that? 100 million tumeweka hapa.
Okay.
Milioni 100 tumeweka hapa. Tunataka umtongozie mwanaume fulani mpaka akubali. Unaweza?
Using actions or words?
Vyovyote utakavyoweza. Whether ni action ama maneno.
Okay, na kuna time limitation or it's just one time thing kwamba nakutana naye?
Yes, ndio umekutana naye face to face.
Okay.
Mwanaume mwenyewe ndo anakutazama sasa hivi kwenye kamera hapa.
Okay. I don't know how to put it, lakini I know on the spot maybe sijui, I don't know if naweza nikaigiliza right now, lakini maybe if it happens on the spot, you walk in right there.
Maana hiyo ni fake, hujampenda kweli, unafanya hivyo kwa sababu ya hela tu yani.
Okay then.
So which means unaigiza.
Okay. Walk maybe or pass by or walk straight to him.
Okay, I'm here now. Talk to me. Ongea na mimi sasa.
Okay, like, hi.
Haya, mambo.
Poa mzima.
Safi, uko poa?
Wow, you look handsome.
Oh, asante, nashukuru sana.
Okay.
Tumekosa milioni 100.
Hapana, hatujaikosa.
Okay.
Sijui, maybe nikiziona ziko hapo sasa milioni 100 naziona, I can pull it out, man.
Umeniambia smile ndo unadhani ndio sehemu ambayo inaweza kawaua watu, like ndo sehemu yako katika mwili ambayo inavutia.
Yeah.
Kwa nini usitumie smile kumuua wewe mwanaume ambaye umepewa kazi ya kumtongoza?
Actually, I can't just walk to him like, as you can see, I've said to you like, hi, and not like, hi. So there's a difference. When I walk to you like, hi, you'll be attracted, obviously.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah.
Wow. Hivi nafikiri labda mwanaume ambaye anakuja sasa hivi anataka kukuoa Tee La Diva, alafu ukapewa nafasi ya kumpangia mahari. Ondoa mapenzi sasa. Wazazi wako wamekupa bwana tunataka upange mahari mwenyewe. Utampangia shilingi ngapi?
Yes, mimi niko na mtazamo tofauti, naweza nikasema. Sijawahi kuamini kwenye bride price, kwenye mahali. No. As long as mnapendana, it's all that matters. Yani at some point huwa naona it's like you are selling me kwamba mimi milioni mia ngapi, sijui milioni mia ngapi, na mimi siamini kama kuna any price au any amount of money that can buy a human being.
Unaona kuuza.
So to me, it's a no. It's just agreement. You love me, I love you. Commitment, it's all that matters.
Okay.
And my family will have to understand it. Yeah.
Hivi unapika Tee La Diva?
I love cooking. Napika. Actually kwenye kazi zote za nyumbani, kufua, kupiga deki. No. Mi ni kupika. So most of the time hata nikiwa nyumbani, I live with my friend. Kwa hiyo yeye atakuwa anaosha vyombo, mi nitakuwa napika. I actually enjoy cooking.
Hebu nione vidole vyako.
I don't even have fake nails, so I cook.
Wow. Wow. Hivi kumbe wale wanawekaga kucha, hujawahi kuweka kucha kwanza, nataka nijue kutoka
No, naweka lakini once in a while. It's not my favorite thing.
Okay. Maana kuweka zile kufua siwezi kabisa.
Ukiweka, yes, kwenye kufua you have to hold nguo, yani kuna namna I don't like it. Yani unakuwa unapata shida. Sometimes unajua hata kwenye kuandika inakuwa inasumbua, eh? Yeah.
Ushawahi kuungua jikoni wakati unapika?
Yeah, nishai kuungua.
Mkononi wapi? Au wakati unaonja?
Actually sio mpaka ni sio alama, no.
Au wakati unaonja?
Hapana, no. Actually nilikuwa napika kwenye kukaanga vile unakuta mafuta yatakudondokea huku nini, lakini unajua alama ya mafuta mwisho wa siku ina fade.
Okay. Wow.
Yeah.
Ni mwanamke gani ambaye unamzimia unaona ni mrembo, like unamtazama sana?
Kwa Tanzania au
Tanzania.
well, kwa Tanzania ambaye nasema like nikimwangalia like, well, to me Julita Kabete.
Julita.
Yeah. I look up so much to her. Yani ni mtu ambaye namuadmire. She's someone I look up to na nampenda. Yani she's someone ambaye nikimwangalia I be like, wow. From the way she dresses up, her attitude is everything.
Okay.
Yani ni mtu ambaye yuko low key, lakini once you walk into her page you be like, wow. Unaelewa? Yeah, yani tofauti na other celebrities mpaka awe na scandal huku huku huku. No, she's different.
Wow, by the way, Julita nilipiga naye story. I hope uliiona ile.
Yeah, I saw it.
Yeah. She's so beautiful kama unavyosema.
Yeah. She's so beautiful.
Okay. Wow. Ni kitu gani labda upendi kuambiwa? Ukiambiwa unaweza kukasirika, mood yako ikabadilika ghafla.
I don't know, mi ni mtu ambaye naamini nikikukosea Speak out to me as I speak out to you. I don't hold things. Yani mimi ukinikosea hapo hapo nitakwambia, au nikiona you're doing this wrong, nakwambia straight up. So napenda hivyo pia kwangu kwamba mtu if you are saying kwamba T hapa anafanya hivi, no, come to me niambie, lakini usiende ukanisema pembeni or something.
Okay.
So mi na prefer zaidi kuambiwa.
Okay. Imetokea labda umetembea zako labda maeneo kama Mlimani City hivi. Ghafla suruali iliyovaa ikachanika. Kipi cha kwanza utafanya? Na afu imechanika maeneo mabaya ambayo kila kitu kinaonekana.
Da. Anyways, I'll cover myself up.
How?
Kwa sababu unajua as a girl you just can't walk kwenye pochi yako umeweka tu makeup. Obviously my sister taught me one thing kwamba ukitembea maybe uwe labda na mtandio, una kanga or anything, so inaweza ikakusaidia.
Kitu gani kingine unaweka kwenye pochi yako wakati unatoka kwenye mishemishe zako?
Charge.
Nyinyi wale ikizimwa Instagram mnaugua, si ndio?
Ah, yeah. Ah, I'm addicted.
Oh yeah.
And I'm addicted to my phone and most of the time niko hivi.
Okay.
Hivi. So inanipa company zaidi kuliko na inanipa comfortability. Let's say nimetoka hata nimekaa hivi sehemu na mtu, let's say meet up na mtu nikaa sifahamiani naye, so I'll be with my phone in case of anything. Naweza nikawa naangalia ili nisiwe bored. So
Ushawahi kukiss? Hopefully ushawahi. Mara ya kwanza ilikuwaje?
at first it was weird. I don't even sijui, yani I didn't know what I was doing, but it happened.
Was it good?
Oh yes, actually it was the best.
Oh yeah, share experience basi kidogo. Kwa mara ya kwanza like hiyo ndo una kiss na nini?
Like steps or what?
No. Experience kwa mara ya kwanza ndo una kiss.
Actually it ilitokea tu, unajua it just happened. It's not something that you plan. So it was the best experience kwa sababu it wasn't planned. Oh, unajua like huyu mtu anakuja kunikiss and blah blah, you're just talking and it just happens automatic.
Yeah.
Yeah, so it was
Ilikuwa wapi? Kwenye shavu, kwenye lips, wapi? I mean kwenye shavu ama zile deep kisses nazungumzia?
Jeez. Well, as for the first kiss umezungumzia, I thought it's just a lip kiss.
Okay.
Yeah.
Such a deep kiss. Wow.